Sadiki Ali ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma ambaye amebuni mfumo wa kudhibiti uvujaji wa mitihani. Akiwa kwenye maonyesho ya wiki ya utafiti na ubunifu kutoka Ndaki ya Sayansi za Kompyuta na Elimu Angavu SIVU, anaeleza namna mfumo huo unavyofanya kazi.
Kwa upande wetu sisi tumekuja na solution ya kuvuja kwa mitihani. Mitihani inavuja vipi? Mitihani inavuja katika nyanja mbalimbali. Baada ya kuprint mitihani, kunakuwa watu wanakuja physically kuja kuzikunja zile karatasi. Sasa sisi tumeona hili tatizo kwa sababu ule mtu anaweza kawa anajua kusoma, anaweza kaona maswali akamtumia mtu. Mwisho wa siku ikifanya nini? Mitihani ikawa inavuja. Kwa hiyo sisi tumekuja na solution kwamba baada ya kuprinti unachokuwa unakifanya, unaweka katika mashine hizo karatasi za kuprinti zinakuwa zinajifold zenyewe, inakuwa kidogo kuna security inakuwa inatokea. Project yetu sisi baada ya kuprinti mitihani inaikusanya zile page numbers, inazifold kama mtihani kamili na unazipaki. Kwa hiyo zinakuwa haimuhusishi kabisa mtu yoyote kufanya hiyo kazi physically. Hiyo inazuia kwa namna moja au nyingine kuvuja kwa mitihani.
Msisitizo kutoka kwa makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, Profesa Lugano Kusiluka, ni kuhakikisha tafiti hizo zinaleta tija kwa jamii.
Usitegemee siku moja nikija, wale wanaotegemea kumaliza, sitegemei siku nyingine tukija hapa Nyerere Square tunaona nao wanazunguka zunguka na bahasha mfukoni wanatafuta kazi. Ila tukiwakuta hapa tuwaone waseme, unajua baada ya kumaliza nimeendelea na ule ubunifu. Sasa nina jamaa zangu hao ambao hawakufanikiwa kuja pale chuoni na kusoma miaka 4, ninafanya nao kazi. Hichi ndicho tunachokitafuta. Lakini kwa maonyesho haya inaonyesha wazi kwamba hiyo inawezekana. Mnatakiwa mkiondoka mtoe nafasi wengine waingie, lakini huko mkaonyeshe kwamba miaka 3 au miaka 4 ya kukaa Chuo Kikuu cha Dodoma haijawa bure. Kama uliondoka kwenye kijiji chako au mji wako, umemwacha mwingine hakufanikiwa kwenda shule ya sekondari, hakufanikiwa kwenda chuo kikuu, ukirudi anatakiwa aione tofauti kwamba kumbe huyu jamaa aliniacha kulikuwa na sababu, na yeye ataona sababu ya kwamba sasa mimi sikufanikiwa, watoto wangu lazima wafanikiwe. Kwa hiyo ngoja nizungumze kwa karibu na huyu jamaa, tunafanikiwaje? Tukifanya hivyo, tutakuwa tumeleta mageuzi makubwa kwenye maendeleo ya jamii na kwenye uchumi wa nchi yetu.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram na X. Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.